Karibuni tena wapenzi watazamaji kwenye channel hii ya Bible Truth Prophecy Ministers. Wapendwa, kama kungelikuwa na wakati ambapo tungelipaswa kukesha kwa maombi ni sasa. Kama kungelikuwa na wakati ambapo tungelipaswa kujifunza Biblia zetu kwa maombi ni sasa. Tunaishi katika nyakati za uovu. Ulimwengu wetu umefikia wakati ambapo, wapendwa, Mungu hatoendelea kuivumilia dunia hii. Tunaishi wakati wa mwisho, wapendwa. Na leo tutakuwa na somo jingine ambalo, wapendwa, litatusogeza karibu na msalaba wa Mwokozi na tuweze kumwomba mno Mwokozi wetu kabla tujaanza somo hili, kusudi aweze kutuongoza tuweze kuelewa nini ambacho anakihitaji muombaji wetu katika saa hizi za kufunga historia ya dunia hii. Karibu mpendwa, tafuta nafasi na tuweze kuanza kwa maombi kabla tujaanza somo hili. Karibu sana. Basi tuombe. Baba yetu na muumbaji wetu, tuna kila sababu ya kushukuru kwa fadhili zako na wema wako ambao haupungui kila kuitwapo leo. Tunasema hakuna mwingine mwenye uwezo wa kutusafisha dhambi zaidi ya mwanao Yesu Kristo. Katika masaa ya asubuhi, Yehova, tunakualika, nenda katuongoze. Mimi na mtazamaji tukajifunze kweli zako na tuweze kuandaliwa kwa ajili ya marejeo yako. Samehe dhambi zetu na tupe uwezo wa kushinda dhambi, ili kusudi Yehova tuwe kati ya watu ambao watasimama kuhubiri kilio kikuu, au kama tutokea muumbaji wetu tumelala kabla ya habari njema kuisha, basi tuwepo katika nafasi ya ufufuo wa wale wenye haki. Tunapoanza somo hili, tunamwalika Roho Mtakatifu awe tuongoze na tusaidie, ni kupitia Kristo Yesu, amen. Kitabu cha Mathayo sura 24 ni kitabu ambacho kinaelezea kuhusu matukio ambayo yatatokea kabla Kristo hajatokea katika mawingu ya mbinguni. Ni kitabu ambacho kimeeleza dalili za ujio wa Kristo. Ni kitabu ambacho kimeeleza matukio ambayo yanadhihirisha kwamba ni matukio ambayo yanadhihirisha kwamba ulimwengu wetu umefika mwisho wa wakati. Na wanafunzi wa Yesu walikuwa na hamu ya kufahamu zipi zilikuwa ni dalili za kuja kwa Kristo na za mwisho wa dunia. Na Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wakamfuata kwa faragha. Wakahitaji kufahamu, walihitaji wajue nini dalili za kuja kwa Kristo, sababu Yesu aliwaeleza kuhusu habari ya kubomolewa kwa hekalu la Yerusalemu, na tukio hilo lilivuta sana usikivu wa wanafunzi wake. Kwa hiyo walihitaji kufahamu matukio hayo yangelitanguliwa kuvunjwa kwa hekalu la Yerusalemu, lakini Yesu alikuwa amejumlisha matukio makubwa mawili: kuvunjwa kwa hekalu, lakini pia na mwisho wa dunia. Na tunafahamu hekalu la Yerusalemu lilibomolewa ule mwaka wa 70 AD na Tito, na dalili zingine zilikuwa ni za ujio wa Kristo, ilikuwa ni dalili za mwisho wa dunia kabla Kristo hajatokea katika mawingu ya mbinguni. Leo twende tuungane pamoja na wanafunzi hawa kutazama hizi dalili za ujio wa Kristo, lakini pia na kipi ambacho kitakuwa cha mwisho kabla Kristo hajatokea katika mawingu ya mbinguni. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Akina Petro wakahitaji kufahamu dalili za kuja kwake Kristo na za mwisho wa dunia. Kama wanafunzi wa Yesu walihitaji kufahamu dalili za ujio wa Kristo na za mwisho wa dunia, mimi na wewe pia tunaweza kuwa na hamu ya kufahamu dalili za kuja kwa Kristo na za mwisho wa dunia. Leo twende sambamba, twende pamoja tukaone nini dalili za kuja kwa Yesu na kwa mwisho wa dunia. Somo letu siku ya leo linasema kwamba kufungwa kwa historia ya dunia kumekaribia sana. Ndilo somo letu katika siku hii ya leo. Kufungwa kwa historia ya dunia kumekaribia sana. Ukijifunza kitabu hiki cha Mathayo sura 24 utagundua kwamba Yesu alieleza matukio mengi sana.
Alieleza matukio ambayo, wapendwa, kama watu wa Mungu watayaona watatambua kwamba Kristo karibu anarejea. Kwa mfano, matukio katika mazingira, mabadiliko ya tabia nchi ambayo ndio imekuwa ajenda kubwa sana leo ya Umoja wa Mataifa, imekuwa ni ajenda kubwa sana hata ya Papa, imekuwa ajenda kubwa sana hata ya watu wanaotengeneza Economic World Forum. Lakini pia Mwokozi alieleza wazi kwamba kutakuwa pia na changamoto katika uchumi. Uchumi wa dunia hautakuwa sawa Yesu akiwa anakaribia. Lakini pia alieleza kuhusu habari ya siasa, siasa za dunia hii. Alieleza kuhusu habari ya vita katika nchi mbalimbali. Alieleza kuhusu habari ya maandamano. Siasa za nchi hazitakuwa sawa katika ulimwengu huu. Lakini pia Mwokozi wa ulimwengu alieleza kuhusu habari ya magonjwa. Kabla ya ujio wa Kristo, magonjwa yangelikumba dunia hii. Kungelikuwa na magonjwa yasiyokuwa na tiba, kungelikuwa na magonjwa mengi ambayo maelfu ya watu wangeliuawa kwa sababu ya magonjwa hayo. Magonjwa katika mimea, magonjwa katika wanyama, lakini pia magonjwa katika wanadamu. Mwokozi wa ulimwengu pia wakati anaeleza matukio haya, dalili hizi za ujio wake mara ya pili, alieleza pia upendo wa wengi kupoa, kwamba kabla ya ujio wa pili wa Kristo upendo ungelipoa, kungelikuwa na mauaji, pesa ingelikuwa mbele kuliko chochote kile. Lakini tukio kubwa kabisa ambalo Mwokozi wa ulimwengu alisema ni maadili, kuporomoka kwa maadili. Kabla ya Yesu hajaja tena mara pili, alifananisha dunia hii kama Sodoma na Gomora. Alifananisha dunia hii kama wakati wa Lutu. Pia alifananisha dunia hii kama wakati wa Nuhu. Sema kabla ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu, ulimwengu huu wetu ungelikuwa kama ulimwengu wa wakati wa Sodoma na Gomora. Pia ungelikuwa kama wakati wa Nuhu kabla ya gharika. Wanadamu walikuwa wakioa na kuolewa, walikuwa wakijenga, na matamanio yao yote yalikuwa ni kuipendezesha dunia hii na sio kumtafuta Mungu. Nasema ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Na dalili mojawapo kabisa ambayo ilikuwa kabla ya Sodoma na Gomora iliyosababisha Sodoma na Gomora ikaangamizwa, na pia ilikuwa wakati wa Nuhu, ilikuwa ni kuporomoka kwa maadili, hasa masuala mazima ya ushoga. Sasa hata ulimwengu wetu huu umefikia huko, ndipo ulimwengu wetu ulipofikia. Sikiliza kitabu cha Mathayo 24:37 mpaka 38. Mwokozi wa ulimwengu alisema hivi: kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Hawakutambua wapendwa, mpaka Nuhu alipoingia katika safina, na idadi kubwa ya watu waliangamia. Sema walikuwa wakiona kuolewa. Wapendwa, kuona kuolewa sio dhambi, lakini ni kwa jinsi gani ndoa imefanywa kuwa sehemu ya uvunjifu wa maadili. Sema ni dalili mojawapo ya kwamba Kristo anakuja tena mara ya pili. Lakini pia Mwokozi wa ulimwengu kwenye kitabu cha Luka alieleza wazi na alisema hivi katika Luka 17:28 mpaka 30, anasema hivi: na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Vivyo ndivyo kutakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Yesu aliweka mambo yote wazi. Ukitazama dunia yetu wapendwa, imefikia katika wakati huo. Dunia yetu imefikia wakati huo mpendwa, na huo ni ukweli usiopingika kwamba ulimwengu wetu umefikia, umekuwa kama kile kipindi cha Sodoma na Gomora. Ulimwengu wetu umekuwa kama kile kipindi cha gharika. Wanadamu leo hii hawamuogopi Mungu, wanatenda mambo kana kwamba Mungu hayupo.
Na naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye ufunguzi wa Olimpiki. Nadhani tukio hili wengi tumelishuhudia kwamba katika tukio la Olimpiki kuna matukio ambayo yalijitokeza ambayo yalikuwa yanadhihirisha kwamba tumekaribia kufunga historia ya ulimwengu. Tukio mojawapo lilikuwa ni tukio ambalo lilionesha mwanamke ambaye alikuwa ni kana kwamba yupo kwenye meza ya Bwana, na mwanamke yule alimwakilisha Kristo. Tukio ambalo wengi limetushangaza ya kwamba yule mwanamke alikuwa ni kana kwamba anahudumia meza ya Bwana, na ni tukio ambalo Wakristo wengi tunafahamu ya kwamba linatusogeza karibu na Mwokozi, tukio hili la meza ya Bwana. Na ni kufuru iliyotendeka wakati wa Olimpiki. Mwanamke huyu lakini pia akiambatana na wanawake wengine, na wanawake wengine pia walikuwa wanaonesha au walikuwa ni viwakilishi vya wanafunzi wa Yesu. Tukio ambalo limeoneshwa kama kufuru kwa Kristo, likikufuru ile meza ya Bwana, lakini pia tukio ambalo limetangaza ushoga hadharani, likimuonesha Yesu kuwa shoga na wanafunzi wale wa Yesu wakiwa shoga. Lakini pia katika tukio hilo alionekana jamaa mmoja aliyekuwa kama yeye ndio alikuwa ule mkate sasa, ambaye ni mungu wa Kigiriki anayeitwa Dionysus. Wapendwa, matukio haya ambayo yanafunuliwa katika wakati huu wapendwa, yanazidisha kwamba Yesu yu karibu kurejea tena mara ya pili. Dalili hizo wapendwa, hatuwezi kuzipinga, hatuwezi kuzipinga. Ni dalili mojawapo za ujio wa Kristo. Sema kwamba ulimwengu huu utakuwa kama Sodoma na Gomora kabla hajafunuliwa mwana wa Adamu. Mpendwa, tazama tukio hili, uone jinsi ambavyo watu walimonki Mungu, jinsi ambavyo walimdharau Mungu na kumkufuru Mungu katika tukio hilo la ufunguzi wa michezo ya Olimpiki, ambayo kiufupi michezo hii inatangaza tu Mungu ulimwengu huu na sio Mungu wa mbinguni. Tazama
The Olympic Games opening was the most satanic and disgusting ceremony that I have ever seen in my entire life. This is a coordinated attack on Christianity. But God is always watching, and you do not defy Jesus Christ.
Olympic Games, because they have been taking this far too far for far too long. Even in the previous Olympic Games opening ceremonies, there was so much demonic imagery. Now, yesterday was an absolutely disgusting, blasphemous, demonic, evil ceremony, a direct attack on Christian values, on Christian literature, on Jesus Christ himself. Oh, and if you're wondering why that part of the screen over there has to continually be blurred out, it's because this absolute degenerate had his testicles hanging out on national television, which children watch, and they didn't blur it out, but I will for YouTube. And before I dive into this expose, I want to ask you this question, and I would love for you to answer it in the comment section below. Why do you think they only attack Jesus Christ? Why do they attack the holy word of God, Christ? They can lie about Jesus Christ. They can blaspheme God, and they can literally insult us, Christians who follow the way, the truth, and the life, Jesus Christ. And if we say, hey, why are you doing that? We're being too sensitive. We're being too weak. We're being too vulnerable. We're being hypocrites. Well, the tables
tukio la kumwaki Mungu, wapendwa, tuko mwisho wa wakati. Tuko mwisho wa wakati. Lakini pia tunafahamu historia ya Ufaransa. Ufaransa ni kati ya nchi ambazo uovu uko juu sana. Ufaransa, ngono ni kitu cha kawaida. Ngono ya mnyama ni kitu cha kawaida, lakini pia ngono ya ushoga ni ya kawaida. Ni matukio ambayo wapendwa, kwa kweli yanadhihirisha kwamba Kristo anakuja tena mara pili. Sisi kama watu wake ni lazima tutambue ya kwamba wakati huu ni wakati wa kukesha, ni wakati wa kumtafuta Mungu mno. Lakini ukitazama hata idadi kubwa ya watu wa Mungu wanaishi ni kama ulimwengu unavyoishi. Hii ni hatari. Hawatambui ya kwamba matukio haya, Mwokozi alisema kwamba tuyaonapo matukio hayo basi tutafahamu ya kwamba Yesu yu mlangoni. Na kitabu cha Mathayo 24:33 maandiko yanasema hivi, nanyi kadhalika myaonapo hayo yote tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Mwokozi alisema kwamba tuyaonapo hayo yote basi tutambue ya kwamba yu karibu mlangoni. Yu karibu katika mlango wako mpendwa. Yu karibu kufunga mlango wa rehema.
Yu karibu kufunga historia ya ulimwengu huu. Tuyaonapo haya wapendwa, tambua ya kwamba yu karibu mlangoni, yu karibu kufunga historia ya ulimwengu hii, huyu Mwokozi wa ulimwengu. Na tukio moja tu ambalo wapendwa limesalia, ndiyo tukio ambalo wapendwa sasa lazima tulifanye kama Mungu hajafunga historia ya ulimwengu. Na tukio lenyewe linapatikana kitabu cha Mathayo 24:14, na Mwokozi wa ulimwengu alisema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote na kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Tukio moja tu limesalia, tukio hili ambalo wapendwa ni la kupeleka habari njema ya ufalme wa Mungu, na ndipo ule mwisho utakapofika. Ndilo hilo tukio tu wapendwa. Nabii wa Mungu, kitabu cha Fundamental of Christian Education, ukurasa wa 335, Ellen White anasema kwamba lakini iko siku aliyoiweka Mungu kwa ajili ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Nabii wa Mungu anasema hivyo, iko siku Mungu ameweka kwa ajili ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Sema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Kilichosalia wapendwa, ni habari njema ufalme wa Mungu kuhubiriwa kwa mataifa yote, lakini ni kuwa tu ushuhuda, sio kwamba wote watampokea Mwokozi, sio kwamba wote wataipokea hii Injili. Kwa wengi itakuwa tu ni ushuhuda. Kwa wengi tu wapendwa, itakuwa ni ushuhuda kwamba waliwahi kuhubiriwa, kwa sababu hata wakati wa Sodoma na Gomora walihubiriwa na Lutu, ikabaki kwao kuwa ushuhuda. Hata wakati wa gharika Nuhu alihubiri takriban miaka 120, lakini sio kwamba wote walipokea ujumbe. Watu wanane tu ndio walopona, wengine wote ikabaki kwa ushuhuda. Hata wakati huu wa mwisho, Mwokozi wa ulimwengu anasema kwamba habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa kwa ushuhuda tu kwa mataifa, na ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa mpendwa, mimi na wewe tuna wajibu wa kuamka na kuhubiri hii habari njema ya ufalme wa Mungu, ili kusudi watakaosikia wasikie, wale ambao hawatasikia basi wasikie, lakini ili kusudi kwa ushuhuda, ili kusudi ule mwisho uje. Nasema nabii wa Mungu kwamba hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Unabii huu unatimia haraka sana. Mengi mengi sana yangeweza kusemwa juu ya masomo haya ya maana sana. Muumbaji wetu alikuja akafa kwa sababu ya ulimwengu wote, na muumbaji wetu habagui lugha, habagui kabila, habagui taifa, habagui rangi. Na ndio maana ujumbe huu wapendwa ni lazima uenee katika ulimwengu wetu. Na kitabu cha Yohana 3:16 kiko wazi kinaeleza kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, muumbaji wetu aliupenda ulimwengu akaamua mtume mwanaye Yesu, mwanawe pekee. Lakini leo hii ulimwengu wetu ndio unamoki huyo Yesu. Olympic Ufaransa ndio wanamoki huyo Yesu, wanamdharau huyu Yesu hadharani. Sema Yohana, hata akamtoa mwanaye pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wote ambao wapendwa watampokea Kristo watakuwa na uzima wa milele. Wapendwa, tumefika wakati ambapo unabii wa Biblia lazima uwekwe wazi kwa watu na watu waweze kuchagua kipi wakifate, kipi wakiache. Na wote ambao watampokea Kristo watakaposikia jinsi habari njema za ufalme wa Mungu, basi mpendwa, wataokolewa. Lakini idadi kubwa watachagua kumtii Shetani. Na ndivyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu, wachache sana waliamua kumtii Mungu. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa Lutu, wachache sana waliamua kumtii Mungu, wakaokoka watu watatu, Lutu pamoja na watoto wake wawili, lakini wengi waliangamia Sodoma. Na ndivyo idadi kubwa ya watu wanakwenda kuangamia, wapendwa, katika dunia hii, dunia yenye dhambi. Lakini mimi na wewe hatupaswi kukutwa hatujajiandaa. Ellen White, Testimony for the Church, volume ya 6, ukurasa wa 61, paragraph ya 4, anasema kama ifuatavyo: hatari ya siku za mwisho ziko juu yetu. Sema hivyo nabii wa Mungu. Na katika kazi yetu tunapaswa kuwaonya watu juu ya hatari waliomo.
Hebu matukio mazito ambayo unabii umefunua yasiache bila kuguswa. Nabii anasema kwamba hatari za siku za mwisho, wapendwa, ziko juu yetu. Anasema kwamba hebu matukio mazito ambayo unabii umefunua yasiachwe bila kuguswa. Sema yasiachwe bila kuguswa. Muumbaji wetu anatamani watu waweze kufunuliwa macho waone, kila ambacho kinaujia ulimwengu, kusudi wasikutwe katika giza. Anasema kwamba iwapo watu wetu walikuwa macho nusu tu, kama wangetambua ukaribu wa matukio yaliyoonyeshwa kwenye Ufunuo, matengenezo yangefanywa katika makanisa yetu. Na pia Mungu anagusa mpaka ndani ya makanisa, kanisa la Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato, kwamba kama watu wangelikuwa wameamka hata nusu tu ya macho, jinsi ambavyo matukio haya jinsi yanavyosonga mbele, unabii huu jinsi unavyosonga mbele, sema matengenezo yangefanyika. Matengenezo juu ya utunzaji wa sheria za Mungu yangefanyika. Matengenezo juu ya mavazi, juu ya ulaji, matengenezo hayo wapendwa yangefanyika. Sababu hata ndani ya kanisa la Mungu wanahitaji watu wafunuliwe matukio haya, waweze kuona wapi unabii wa Biblia ulipofanyika. Na nasema ya kwamba kama tungelifanya hivyo, basi wengi zaidi wangeamini ujumbe wetu, wengi zaidi wangeamini ujumbe wa Mungu. Leo hii wengi hawaamini ujumbe wa Mungu kwa sababu kanisa la Mungu ambalo limetolewa kwa ajili ya kuandaa watu kwa ajili ya Kristo linaishi kama ulimwengu unavyoishi, na ndio maana wengi hawaamini ujumbe wetu. Jinsi wanavyotuona tukiishi ni kama jinsi ulimwengu unavyoishi, wanakosa nani wamfate. Lakini kama matengenezo yangefanyika, wapendwa, wengi wangeamini ujumbe wetu. Nabii anasema kwamba hatuna muda wa kupoteza. Mungu anatuita sisi tuangalie nafsi kama zile ambazo lazima zitoe hesabu. Endeleza kanuni mpya na msongamano katika ukweli ulio wazi. Itakuwa kama upanga unaokata pande zote mbili, lakini usiwe tayari sana kuchukua mtazamo wa utata. Kutakuwa na nyakati ambazo lazima tusimame kuona wokovu wa Mungu. Hebu Danieli aseme, acha ufunuo unene na ziseme ukweli ni nini. Sema nabii wa Mungu, acha unabii useme, hasa unabii wa Danieli, unabii wa Ufunuo. Tumefikia wakati huu wapendwa, wa kuweka unabii wa Biblia wazi, na kitabu cha Ufunuo na Danieli ni kitabu ambacho wapendwa kinaeleza hatima ya ulimwengu huu, kinaeleza matukio ambayo yanafunga historia huu. Biblia inasema kwamba lakini hata sehemu yoyote ya masomo ya somo itolewayo, mwinue Yesu kama kitovu cha thamani cha tumaini lote, shina la mzao wa Daudi, ile nyota ya asubuhi yenye kung'aa. Kwa hiyo katika masomo yote ambayo wapendwa tutakuwa tunayahubiri na kueleza watu, senta ya masomo yetu awe Kristo, senta ya injili yetu iwe Kristo, sababu Yesu pekee ndiyo anayeokoa. Watu wakifahamu matukio haitawasaidia kitu, lakini kama watafahamu ya kwamba matukio haya anayeongoza ni Kristo mwenyewe, basi watu watamrudia Kristo, ulimwengu utaonywa na mwisho utafika haraka. Tuko wakati huu wapendwa, wakati wapendwa wa kujifunza vitabu vya Danieli pamoja na Ufunuo, vitabu ambavyo wapendwa vinafunua unabii wa Biblia na vitabu ambavyo wapendwa vinaandaa watu kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Ellen White eleza wazi, Review Herald, gazeti hili la mwaka 1905, nabii anasema kwamba vitabu vya Passion and Prophecy, Daniel na Ufunuo na The Great Controversy vitahitajika sana kuliko vilivyopata kuhitajika huko nyuma. Vingetawanywa kwa wingi sana, kwa sababu kweli zile zinazosisitiza zitayafungua macho mengi yaliyopofuka. Vitabu hivi Daniel, Ufunuo, Wazee na Manabii, Pambano Kuu, vingelipaswa visambazwe kwa wengi. Nasema nabii wa Mungu kwamba vitafunua macho ya wengi, vitafunua macho ya wengi, vitafunua matukio ambayo Inadhihirisha kwamba Kristo anakuja tena mara ya pili. Vitabu hivi lazima vifunuliwe kwa wengi, visambazwe kwa wengi, vitafungua macho ya watu na kuandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo. Sema, wengi miongoni mwa watu wetu wamekuwa vipofu kwa umuhimu wa vitabu vile vile, hasa vinavyohitajika sana. Sema idadi kubwa ya watu wamekuwa vipofu. Kwa hiyo wapendwa, kitabu cha Danieli na Ufunuo ni vitabu ambavyo ni vya wakati huu, ni vitabu ambavyo wapendwa, ndivyo vimejenga msingi wa ujumbe wetu wa Adventista wa Sabato, ambao ujumbe unapatikana kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kuhusu habari ya ujumbe wa malaika watatu. Ni ujumbe ambao ni lazima usonge kwa watu, ujumbe ambao ni lazima upelekwe kwa watu wengi kabla hatujachelewa. Ni wakati wa tahadhari mno, ni wakati wa kuamka mno, ni wakati wa kujiandaa mno, sababu Kristo marejea tena mara ya pili. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 mpaka 7 inaeleza kuhusu habari ya ujumbe ambao ni lazima uende kila lugha, taifa na jamaa, ujumbe ambao unawaamsha watu tena watoke kwenye ibada hizo kama za Olimpiki, ibada ambazo zinamuinua Mungu wa Kigiriki, ibada ambazo zinamuinua Mungu wa Babel, na waje katika ibada inayomtukuza Mungu wa mbinguni. Ndivyo watu wanapaswa waamke na kumtafuta Mungu kweli kweli, maana saa hizi sio za kawaida. Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka 7, Yohana anasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele. Injili hii inaitwa injili ya milele kwa sababu inaamua hatima maisha ya watu. Wengine watapata uzima wa milele na wengine watapata aibu na kudharauliwa milele. Sema awahubiri hao wakao juu ya nchi, lakini pia ujumbe huu unakwenda kwa wote wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kumbe ujumbe huu unawaita watu wamche Mungu na kumtukuza, unawaita watu wamtafute Mungu, warudi kwa Mungu. Na ukitaka kugundua kwamba ujumbe huu unagusa kuhusu habari ya sheria za Mungu, ni kwa sababu Mungu anajitaja yeye kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 na kuendelea, yeye ndiyo muumbaji. Watamcha Mungu kwa vipi? Watamcha Mungu kama wataiheshimu na kuitunza Sabato ya amri yake. Kumbe ujumbe huu unawaita wanadamu wote kurejea kwenye Sabato ya siku ya saba, Sabato ambayo Mungu aliheshimu na kuitunza, Sabato ambayo wapendwa, inadhihirisha kwamba chimbuko letu ni kwenye uumbaji. Kwa hiyo Mungu anahitaji watu warejee tena kwenye Sabato, warejee tena kwenye ibada ya kweli ya Mungu, na sio ibada inayotendeka katika ulimwengu huu, ibada ambayo inaonesha Mungu na ulimwengu huu ni shetani. Mungu anahitaji kurejea kwenye ibada ya kweli, ibada ya siku ya saba. Ni wajibu wangu mimi na wewe, ni wajibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuhubiri huu ujumbe kwa kila lugha, taifa na jamaa, kusudi watu waweze kuandaliwa kwa marejeo ya Kristo ambayo hayachukui muda mrefu. Na ujumbe wa pendo unaofuata, kitabu cha Ufunuo 14:8, Yohana anasema kwamba kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote kwa mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake. Ujumbe wa pili, ujumbe ambao unatoa onyo kwa Babeli. Katika Agano la Kale tunakutana na Babeli ya zamani, Babeli ambayo kitabu chake kilikuwa ni ibada ya sanamu. Lakini pia Ufunuo unatuambia kwamba kuna Babeli ya kiroho, Babeli ambayo imeanguka, Babeli ambayo asili yake ni ibada ya sanamu. Kwa hiyo ujumbe wa pili kwa ulimwengu ni ujumbe wa kuwaasa watu watoke Babeli, ni ujumbe wa kuwaasa watu wapendwa, Watoke Babeli, sababu Babeli, wapendwa, imeanguka, imeanguka, imeanguka. Babeli ni kitovu cha ibada isiyotunza siku ya saba. Babeli ni kitovu cha ibada zote ambazo haziheshimu siku ya Sabato. Ndiyo Babeli, maana Babeli ni machafuko. Na wapendwa, Babeli ya zamani kilikuwa ni kitovu cha ibada ya sanamu, na Babeli ya sasa imejengwa juu ya ibada ya sanamu. Tunaweza kupata maandiko haya kwenye kitabu kile cha Daniel. Tunafahamu kwamba Daniel alihudumu wakati wa Nebukadneza, alihubiri pia wakati wa Belshaza. Wakati wa Belshaza, Daniel alihudumu wakati ambapo Belshaza aliuawa kwa sababu alinywea vikombe vilivyotolewa Yuda, vikombe ambavyo vilikuwa ni vitakatifu, na baadaye Belshaza pamoja na masuria wakaisifu miungu ya Babeli, na hapo ndipo ilikuwa mwisho wa utawala huu wa Babeli ya zamani. Kwa hiyo Babeli inayozungumzwa hapa, Babeli ya mwisho wakati, ni Babeli ambayo imejengwa pia kwenye mafundisho hayo hayo ya uongo, Babeli ambayo imejengwa juu ya ibada ya sanamu, Babeli ambayo msingi wake ni kwenye ibada ya sanamu kama Babeli iliyopita. Leo tazama Babeli ya kiroho, Babeli ambayo inazungumzwa, inayotajwa na Yohana kwamba ni Babeli iliyoanguka. Leo tuitazame Babeli ambayo chimbuko lake ni ibada ya sanamu. Tuone watu ndio wanaaswa, wanaambiwa watoke huko Babeli, waje kwenye ibada ya kweli ya Mungu, ibada ambayo inamheshimu muumbaji wa ulimwengu huu. Danieli 5:23 na kuendelea, maandiko yanasema hivi: bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea. Nawe, sikiliza mpendwa, umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe, wasioona. Kumbe msingi wa ibada ya Babeli ulikuwa ni msingi juu ya ibada ya sanamu, ilikuwa juu ya msingi juu ya miungu ya mawe, miungu ya dhahabu, miungu ya shaba, miungu ya chuma na miungu ya miti, miungu ambayo wapendwa haioni. Ndiyo ilikuwa msingi wa ibada ya Babeli. Wala hukusikia wala kujua neno lolote la Mungu, yule ambaye pumzi yako i mikononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Ndio maana ujumbe wa kwanza unasema kwamba mtukuzeni Mungu, mchena kumtukuza Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo wakati huu watu wanaitwa watoke Babel, Babeli ambao ni msingi wa ibada ya sanamu, wanaitwa watoke wamtukuze Mungu. Kumbe tunapoabudu sanamu, wapendwa, tunatukuza sanamu, hatumtukuzi Mungu. Kumbe ujumbe wa leo, ujumbe katika ulimwengu huu ni kuwaita watu watoke Babeli penye ibada ya sanamu. Lakini ibada ya kipindi kile ambayo ilikuwa imejengwa kwenye ibada ya sanamu ilikomeshwa. Hata wakati huu ibada ambayo, wapendwa, imejengwa juu ya sanamu inakwenda kukomeshwa. Babeli ilikoma, Babeli ya kiroho pia itakoma. Lakini pia Babeli ya kipindi kile ilipitisha ibada ya bandia, na ibada sahihi, wapendwa, tunasema ni ibada ya siku ya saba, ni ibada ya Sabato. Babeli ya kipindi kile ilipitisha ibada bandia. Nebukadneza alisimamisha sanamu yake katika uwanda wa Dura na akawaita wakuu, na wakati wa uzinduzi wa sanamu ile akasema, mtakaposikia filimbi, santuli, zomari na aina zote za ngoma, mwabudu sanamu ya Nebukadneza. Hata leo Babeli ya leo inawaita watu watoke kwenye ibada ya kweli ya Mungu na wamwabudu, waabudu sanamu. Tunapoelekea mwishoni, wapendwa, pia kutakuwa na uingizwaji wa ibada bandia. Tumesema ibada ya kweli ni ibada ya siku ya saba. Kwa hiyo Babeli tena inakwenda kuanzisha ibada ya siku ya kwanza ya juma ambayo italazimishwa kwa wanadamu wote. Ibada ya Jumapili itapitishwa ulimwenguni na watu wote ambao watakataa kufanya ibada yao katika siku hii Watatakiwa kuuawa kama akina Shadraka, Meshaki na Abednego walivyotupwa kwenye tanuru la moto. Kwa Mungu anawaita wanadamu wote kabla hujachelewa warejee kwenye ibada ya Mungu, ibada sahihi. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto, lakini bado hawakuungua. Kwa hiyo hata watu ambao wanahitaji wamwabudu Mungu wakati huu watateseka kwa kitambo tu, bado wapendwa, Yesu atawaokoa. Kitabu cha Daniel 3 wapendwa, mstari wa kwanza inasema hivi: Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babel. Kwa hiyo pia Nebukadneza wakati huu wapendwa, ambapo wapendwa itakuwa ni muunganyiko wa dini na serikali, hasa katika nchi ya Amerika ambapo tunaona vuguvugu hili linavyoendelea. Tunashuhudia pia chama cha Republican cha kutengeneza njia kwa ajili ya ibada ya Babel, kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Tunamuona Trump anavyoandaliwa, tunaona wapendwa Project 2025 jinsi ilivyofikia. Lengo ni moja tu, Nebukadneza atengeneze sanamu ya mnyama, na hii itakuwa ni muunganyiko wa makanisa ya Kiprotestanti ambayo wapendwa yatamfanyia Papa wa Vatican Jumapili, na watu wote ambao watakataa kuabudu Jumapili watatakiwa wauawe kama ilivyouawa wanadamu wa kipindi kile. Kama ambavyo Shadraka na Meshaki walitupwa kwenye tanuru la moto, ndivyo ambavyo watoto wa Mungu wataingia kwenye moto wa mateso, lakini wataokolewa. Kwa hiyo ibada ya Babeli kipindi kile ilipitisha ibada ya bandia, na Babeli ya wakati huu wapendwa inakwenda kupitisha ibada ya bandia. Ibada ya kweli ni ibada ya siku ya Sabato, ibada ya bandia ni ibada ya siku ya Jumapili, na watu wote wanaitwa toke huko. Tutaona mbeleni hapo wapendwa, kila ambacho shetani anakiandaa, na kama hautokuwa macho utakutwa haukujiandaa. Lakini pia wakati wa Babeli ya kipindi kile ilipitishwa amri au kulikuwa na muunganyiko kati ya dini na serikali. Hata Babeli ya wakati huu wapendwa, tunakwenda kushuhudia muunganyiko kati ya dini na serikali. Dini na serikali zitakuwa pamoja duniani kote, dini na serikali zitakuwa pamoja, na katiba za nchi zitabadilishwa. Kutakuwa na katiba ambazo zinafungamana na kuzuia uhuru wa dini. Tunashuhudia haya mambo leo katika nchi nyingi. Serikali zimeanza kuwa juu ya dini. Serikali zimeanza kufungia hata baadhi ya makanisa. Wapendwa, ndiko tunapoelekea. Lakini nchi moja tu katika Biblia iliyotajwa kwamba hii ndiyo itakapopitisha hizo amri, nchi ya Marekani, na nchi zingine zote zitafuata mfano wa Marekani. Wapendwa, tuko katika wakati huo, tuko kwenye wakati huo. Kitabu cha Danieli 3 mstari wa 2, wakati ule Nebukadneza aliposimamisha ile sanamu, basi aliwaita wakuu wake wa serikali kwa ajili ya uzinduzi wa sanamu. Kulikuwa na muunganiko kati ya dini na serikali, kati ya ibada ya sanamu na serikali. Nebukadneza nasema hivi Daniel, ndipo Nebukadneza akatuma watu kwa kusanya maamiri na manaibu na maliwali. Hao walikuwa ni viongozi wakati wa Nebukadneza, na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na watu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Wakati wa Babeli ya zamani kulikuwa na muunganiko kati ya dini na serikali. Hata wakati huu wa mwisho, wapendwa, Babeli ya leo kutakuwa na muunganiko kati ya dini na serikali. Tuko wakati wa mwisho wapendwa. Babeli ya leo, ambao Babeli ya leo ni mfumo wa Roman Catholic, mfumo ulioanguka. Na ukiangalia mfumo huu, ibada yake imejengwa juu ya sanamu. Wanasema sanamu za Bikira Maria, sanamu za Yesu, lakini tumeona kwamba sanamu hizi wakati wa Belshaza aliangamia kwa sababu ya sanamu hizi. Na mfumo huu wapendwa unakwenda kuangamia kwa sababu ya sanamu hizi. Iwe ni sanamu sijui ya Yesu, Sanamu sijui ya watakatifu, sanamu ya Maria, hizo zote hazioni, na ibada hiyo ni batili. Watu wanaitwa watoke Babel, waliitwa watoke Babel. Ndio maana Daniel lengo lake lilikuwa ni kuwaita watu waache mfumo huo, na hata leo wako watu wa Mungu ambao wanawaita watu watoke Babel. Hawa ni Waadventista wa Sabato, wanaita watu watoke Babel, Babel ya kiroho ambayo msingi wake ni ibada ya sanamu. Wakati ule tumesema kulikuwa na muunganiko wa dini na serikali, lakini pia hata wakati huu Babeli ya kiroho pale Amerika kutakuwa na muunganiko wa dini na serikali. Serikali ya Kirepublikani itaungana na Waprotestanti kutengeneza serikali ya mseto, ambapo wapendwa, dini na serikali zitakuwa kitu kimoja, na sheria ya Jumapili zitainuliwa juu na watu watatakiwa watii Jumapili kuliko Sabato. Na hapo ndipo Mungu atakaposimama aweze kuitetemesha hii dunia. Lakini pia Babeli ya kipindi kile ilianzisha mfumo wa uongo wa ibada, na Babeli ya wakati wapendwa inakwenda kuanzisha mfumo wa uongo wa ibada ambao ulimwengu wote lazima mfumo huu uweze kutii. Na mfumo huu wapendwa ni ibada ya siku ya kwanza juma. Siku ya kwanza juma, Jumapili, italazimishwa kwa sheria watu waweze kuitii Jumapili. Na hapo wapendwa, ndipo ambapo Babeli ya kiroho itakuwa imelazimisha watu kushika sheria Jumapili kisheria, na Mungu anasimama aweze kuitetemesha hii dunia. Simama aweze kuitetemesha dunia. Na kwa sababu wapendwa, tumeambiwa tutazame matukio, na kupitia matukio Mwokozi alisema kwamba tutajua kwamba Yesu yu karibu mlangoni. Kuna video hapo wapendwa, tunafahamu ya kwamba Trump pamoja na Harris Kamala ndio wanaogombea urais wa sasa, na ni ukweli usiopingika wazi kwamba Amerika inamwandaa Trump kwa rais, na kuwekwa kwa Kamala Harris wapendwa ni kurahisisha njia ya Trump kuingia madarakani, na atakapoingia Trump madarakani tunakwenda kushuhudia mambo mengi sana wapendwa, mengi sana tunakwenda kuyashuhudia. Na kati ya hotuba yake Trump amesikika akisema kwamba wasimchague Kamala Harris kwa sababu Kamala Harris yupo kinyume na Ukatoliki, kwamba Trump ndo yeye ambaye anaupenda Ukatoliki na Kamala Harris wasimchague, maana wasichague Democratic kwa sababu Democratic ipo kinyume na Ukatoliki. Na wapendwa, ni ukweli usio wazi. Kiongozi hata wa Project 2025 Kevin Roberts ni Mkatoliki. Ile Project 2025 iko chini ya Ukatoliki. Republican ni Ukatoliki. JD Vance makamu wa rais, JD Vance ambaye ni mgombea mwenza wa Trump akipita na kuwa makamu wa rais, pia na yeye ni Mkatoliki. Kwa hiyo Republican ni Ukatoliki. Ndio maana Trump anasema kwamba Marekani wasimchague Kamala Harris kwa sababu Kamala Harris yeye yupo kinyume na Ukatoliki. Wapendwa, huu ni mchoro unaotengenezwa. Tunakwenda kushuhudia ibada ya Babel tena katika ulimwengu wetu huu, na Marekani ndio nchi pekee ambayo imetabiriwa kama superpower katika unabii wa kitabu cha Daniel, unabii wa kitabu cha Ufunuo pia, kwamba ndio pekee nchi ambayo wapendwa inakwenda kulazimisha ibada ya siku ya kwanza ya juma. Sikiliza hii video, Trump akiwaambia Wakatoliki kwamba wasimchague Kamala Harris kwa sababu yeye yupo kinyume na Ukatoliki. Sikiliza mpendwa.
As everyone here understands, the radical left ideology Kamala supports is really militantly hostile toward Americans of faith. And you saw that during the pandemic where people couldn't get together, even when they wanted to get together with big spaces outside, they were ravaged. As a senator, she viciously attacked highly qualified judicial nominees simply because they were members of the Knights of Columbus, suggesting that their Catholic faith disqualified them from serving on the federal bench. And I'll tell you something. I don't know, we have a lot of Catholics in here, probably not too many. How many Catholics do we have? Whoa, that's a lot. I don't know how a Catholic can vote for the Democrats because they're after the Catholics almost as much as they're after me. I would say I top you, I'm proud to admit. But they're really after the Catholics.
And I met today with Bibi Netanyahu, and I will tell you, I asked him a question, and he said he's getting asked that question a lot. I said, how can a Jewish person or a person that loves Israel vote, think of this, vote for these parties? I mean, how can they vote Democrat? How can they vote for these horrible people that want to destroy? But I asked him, how do they vote for Democrats? Everything is negative. Everything, they want to stay in the way. They don't want to have victory. They want to stop you from having victory. They want to put you in jail. They want to persecute you. How does a Jewish person vote for a Democrat? And traditionally they have. No, traditionally they have. And we came to the conclusion it's mostly habit, because they have for 50 years. I mean, they have. That's what they've done. But how does a Jewish person vote for a Democrat? How does a Catholic person vote for a Democrat? With what they're doing to Catholics, I just don't get it. Somebody doesn't like Catholics in that administration, and I don't even know who it is. I don't think it's Biden, because I don't think he has
Kitabu cha Ufunuo 13:11 ni utimizwaji wa huu nabii wapendwa, ni utimizwaji wa huu nabii ya kwamba Yohana anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Marekani pekee ndiye mnyama aliyezungumzwa hapa. Pembe mbili wapendwa, ni hali ya kutokuwa na uhusiano wa dini na serikali. Hali ya wanakondoo wapendwa, ni ile hali ya kuwa kama Yesu. Marekani ndio nchi pekee ambayo iliwapokea watoto wa Mungu wakati wa mateso. Nchi ya Amerika pekee ndio ilikuwa nchi kavu ambayo watoto wa Mungu walikimbilia pale, na ndipo chimbuko pia la wana matengenezo wengi pale. Baada ya kuwa wamefukuzwa, walienda pale, na pale ndipo ambapo sabato ya kweli imehubiriwa kweli kweli. Sabato ya siku ya saba, kama mwanakondoo, ilikuwa ni kama mwanakondoo, lakini anakwenda kunena kama joka, atanena kama ibilisi kwa kutunga sheria ambazo ziko kinyume na sabato ya Bwana. Naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza ambaye ni upapa mbele yake, naye ifanye dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama yule wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona, naye afanye ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Waprotestanti wa Marekani watafanya miujiza mingi hata kushusha moto kutoka mbinguni ili kusudi waweze kuwadanganya watu katika ibada ya Jumapili. Marekani ndio nchi pekee ambayo wapendwa inakwenda kutimiza haya mambo, na haya mambo yote yanaandaliwa. Ngoja Trump apite madarakani. Na watu wa Mungu tumeambiwa tuyaonayo haya tambua ya kwamba yu karibu mlangoni. Yesu wapendwa, yu karibu mlangoni. Siku sio nyingi anakuja huyo mfalme. Na kama tutakutwa tujajiandaa wapendwa, na matukio tumeshaonyeshwa, hakuna udhuru, tutaangamia kama wengine watakavyoangamia. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwenye rehema na mwenye huruma, anatoa wito leo hii, anawaita watu leo hii, anaita Waadventista wa Sabato waamke wafanye matengenezo, lakini pia anaita watu ambao wapo kwenye mfumo wa Babeli, mfumo wa Roman Catholic na makanisa yote ya Jumapili watoke huko waje kutunza Sabato ya siku ya saba ambayo ndiyo mfumo na msingi wa ibada ya Mungu, sababu Sabato hata mbinguni pia itatunzwa. Babel imeanguka, Babel imeanguka. Na Trump wapendwa, amesikika akisema hivi, kama Wakristo hawatamchagua Trump, kama hawatachagua, anasema kwamba Wakristo kama hawatamchagua Trump, anasema hawatakuwa na uchaguzi mwingine tena mbele. Anasema kwamba ni lazima wamchague Trump sababu hawatakuwa na uchaguzi tena mbele. Ni kana kwamba ni maneno ya kiunabii haya. Ni kwa kweli, kama Trump ataingia na Mungu akaruhusu ajenda zote ambazo anataka kuzitimiza, kumfanyia upapa sanamu, kwa kweli rais wa Marekani Trump kama atapita na ajenda zikapita zote hizi, hakutakuwa tena na uchaguzi mwingine. Dunia yetu wapendwa Inaweza kwenda kukoma katika wakati huu, sababu tukio la mwisho tu ambalo linasubiriwa wapendwa ni habari njema ufalme wa Mungu, na tukio la mwisho ambalo litafanya habari njema ihubiriwe ni tukio la alama ya mnyama Marekani, ni tukio la sheria ya Jumapili Marekani. Na Trump amesema hivyo kwamba wachague na hawataweza kuchagua tena, sema kwamba hawatachagua tena, hawana uchaguzi mwingine tena zaidi ya huu. Ni kana kwamba maneno nabii yanatamkwa. Wakati mwingine Mungu hutumia hata hao watu kuvujisha siri zao, watu wa Mungu waweze kuamka. Na kama hatutoamka sasa, wapendwa, hatuwezi kuamka tena. Ni wakati wa kuamka. Sikiliza video hii Trump atakazungumza akiwaambia Wakristo. Sikiliza mpendwa.
We have to win this election, most important election ever. We want a landslide that's too big to rig. If you want to save America, get your friends, get your family, get everyone you know, and vote. Vote early, vote absentee, vote on election day. I don't care how, but you have to get out and vote. And again, Christians, get out and vote just this time. You won't have to do it anymore. 4 more years, you know what? It'll be fixed. It'll be fine. You won't have to vote anymore, my beautiful Christians. I love you, Christians. I'm a Christian. I love you. Get out. You got to get out and vote. In 4 years, you don't have to vote again. We'll have it fixed so good you're not going to have to vote.
Pendwa, tuko mwisho wa wakati. Trump huyo na kitendo chake cha kukoswa kupigwa risasi kumemfanya kuwa maarufu sana. Illuminati wametengeneza mazingira ya Trump kuingia kwenye ofisi, ni kwa sababu na mpango naye, nahitaji wamtumie kutimiza ajenda zao, na sema kwamba tusimchague Kamala Harris kwa sababu yuko kinyume na Ukatoliki, yeye ndio yuko sawa na Ukatoliki. Na ni kweli usiopingika kwamba kwa sababu ni mtu wao huyo Trump. Kwa hiyo wanachokifanya ni kwamba wameingiza ofisini watimize ajenda zao. Mungu wetu anatupenda mno. Kitabu cha Ufunuo 13, 14 na 15 kiko wazi, kinasema kwamba wote ambao watakwenda kinyume na sheria ya Jumapili watauawa. Sikiliza anavyozungumza Yohana. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Mnyama upapa, mbele ya upapa. Kwa hiyo Marekani itatengeneza sanamu ya mnyama. Umoja Kiprotestant ikusudi hii sanamu ya mnyama inene. Sema akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama mbele upapa aliyekuwa na jeraha la upanga naye akaishi. Upapa ulipata jeraha la upanga mwaka 1798 baada ya Berthier jenerali wa Napoleon kumchukua mateka Papa Pius na kufia uhamishoni. Hapo ndipo ambapo upapa ulimaliza nguvu. Lakini mwaka 1929 wakati Benito Mussolini alipoitambua Vatican kuwa ni nchi ndani ya nchi, upapa ukapata jeraha, ukapona lile jeraha la mauti. Na linakwenda wapendwa kupona na kufutika, na ulimwengu wote unakwenda kustajabia upapa. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, sanamu ya mnyama Protestant iliyoasi, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kwa hiyo wote ambao hawatasujudu sanamu ya mnyama watauawa. Wote ambao hawataisujudia Jumapili kama siku ya Sabato watauawa. Wakati tulionao ni mchache sana wapendwa, ndio wakati wa kumtafuta Mungu, wakati wa kumtafuta Kristo. Sababu hao jamaa wanakuja na ajenda nyingi kwamba kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi tupitishe Jumapili, kwa sababu ya ushoga Mpaka tunauona ushoga unatangazwa hadharani Olimpiki, tupitishe Jumapili. Hayo wapendwa, ni maandalizi kwa sababu ya maadili kupungua. Tunashuhudia hata rais anataka kuuawa. Kwa hiyo kitu ambacho kitaleta suluhisho ya hayo mambo yote, anasema kwamba ni lazima, ni lazima, ni lazima tupitishe Jumapili kama Sabato, watu tena warejee kwenye maadili ya kimungu. Hiyo Sabato wapendwa, sio siku ya saba ya Mungu, itakuwa ni Sabato ya upapa, Sabato ya Vatikani. Kuweni macho wapendwa, muda wetu umeisha, tuko wakati wa mwisho mno. Nabii wa Mungu anasema kwamba Pambano Kuu, kurasa wa 587, kundi lilo hilo lilitoa madai yake ya kwamba kuenea haraka kwa ufisadi kwa sehemu kubwa kulichangiwa na kuinajisi ile Sabato iitwayo Sabato ya Kikristo. Ni ipi? Ya Jumapili, sio ya Mungu. Na ya kwamba kule kulazimisha utunzaji wa Jumapili kungeyaboresha sana maadili ya jamii. Madai hayo yanasisitizwa hasa katika Amerika ambako fundisho la Sabato ya kweli, Sabato ya kweli, Sabato ya siku ya saba ambayo watu wote leo wanaitwa, limehubiriwa karibu kwa mapana yake yote. Kwa ujumbe wetu wapendwa, ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe ambao unahitaji kumwinua Yesu juu na sabato yake. Ni ujumbe ambao unawaandaa watu kwa ajili ya alama ya mnyama, au unawaandaa kwa ajili ya kutiwa muhuri wa Mungu. Ni ujumbe wapendwa ambao unaandaa makundi mawili. Kundi jingine litapokea alama ya mnyama, kundi jingine litapokea muhuri wa Mungu, na kundi ambalo litapokea muhuri wa Mungu wapendwa, watatiwa mvua ya masika na watahubiri kilio kikuu na watawaandaa watu wengine kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Lakini kundi jingine ambao wapendwa litatiwa alama ya mnyama wapendwa, hilo wapendwa litajiandaa kwa ajili ya mapigo saba ya mwisho na mauti ya milele. Ni wito wangu mimi na wewe mpendwa, kabla haujachelewa. Unaweza kuwa bado upo kwenye mifumo ya Babeli, mifumo ya Jumapili, mifumo ambayo wapendwa sio mfumo wa Mungu, mfumo ambao bado unamwabudu Mariamu, mfumo ambao bado unaabudu sanamu. Mungu anahitaji utoke huko kabla haujachelewa, maana habari njema ufalme wa Mungu itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda, kwenye kitabu cha Mathayo 24:14, na ndipo ule mwisho utakapokuja. Je, mpendwa, unahitaji tu kusikia hizi habari kama ushuhuda au unahitaji kufanya matengenezo ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato? Wale ambao bado mmelala, amkeni, wakati ulio nao si wakati mzuri. Ni wakati ambapo wapendwa, ajenda za mnyama ziko wazi, ajenda za papa ziko wazi, ajenda za Umoja wa Mataifa ziko wazi. Tunashuhudia wapendwa, Yesu akikufuriwa hadharani, hataendelea kushuhudia akivunjiwa heshima hivyo, atakuja kuangamiza ulimwengu. Mungu wetu atubariki sana. Mungu wetu atubariki sana katika masaa haya. Jiandae, Yesu anakuja tena mara ya pili. Tunapohitimisha somo hili tuweze kupata ombi. Tunakushukuru mno kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Tunakushangilia katika masaa haya kwa sababu umeruhusu tena tujifunze somo hili muhimu na nyeti. Tusamehe Yehova kama tumekwenda kinyume hata katika kunena na kutamka, lakini kwa sababu tulikuomba, tuna imani ya kwamba wewe ndio mwongozi wa mazungumzo haya. Tusaidie kutembea katika njia zako kabla hatujachelewa. Mtazamaji na msikilizaji, Yehova aweze kubadilishwa na kujiandaa kwa ajili ya marejeo. Wakati ulionao, wakati mgumu mno, tusaidie kutembea katika njia zako na tuandaliwe kwa ajili ya maisha milele. Ombi langu ni kwamba tuandae sote, uandae ulimwengu, sababu ujumbe huu unakwenda kila kona ya dunia, na uandaliwe kwa ajili ya marejeo yako. Tusaidie kabla hujachelewa, hata ndani ya kanisa la Waadventista ambapo idadi kubwa ya watu wamelala, Yehova, neema yako ikawaamshe, waandaliwe kwa ajili ya marejeo yako. Ndivyo ninaomba kwa imani katika Kristo Yesu, amen. Sante, Mungu wetu atubariki sana. Tutakutana tena panapo majaliwa. Maranatha, Yesu yuaja tena mara pili. Kumbukeni kwamba mapambano bado yanaendelea.
Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu za songa, washeni taa tayari kwa kurudi kwake Bwana. Yuaja Yesu mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Piga mbiu tangaze.